Pia nichukue hatua hii kumpongeza mkuu wa wilaya ya Ubungo. Mkuu wa wilaya ya Ubungo, nimeuona moyo wake, hata jamii ya Ubungo inampongeza kwa kutetea haki za jamii. Mfano, hawa wazee walitapeliwa ardhi yao na mtu mmoja ambaye anaitwa Flora. Ameenda kwenye nyumba za wazee pale Mbezi Mwisho, Mbezi Luis kwa Robert, akatia X majengo na nyumba za wazee hawa, akaweka X X X X X X. Na baada hapo na kabla X, alipeleka watu pale wakaenda kung'oa mazao. Mzee huyu alikuwa na nyumba yake pale kubwa tu na neno lake pale, lakini huyu Flora akaenda pale akapeleka watu kwenda kufyeka yale mazao ya huyu mzee. Na baada hapo huyu mzee akaenda kufungua kesi. Akaenda kufungua kesi kwenye moja kituo cha polisi, akaenda kufungua kesi. Ilikuwa tarehe 14, ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 4 2023. Amefungua kesi ya kuharibiwa mazao yake, lakini mzaa kusaidiwa, mzaa kusikilizwa, lakini kesi ipo. Lakini yule mtu aliyevamia naye alipopewa habari hizo akaenda kufungua kesi tarehe 14 ya mwezi wa 5 2023. Wazee wakakamatwa, wale waliovamiwa kwenye mali yao wakakamatwa. Namba 2. Namba 3, huyu bibi akafuatwa usiku wa manane, akafanyiwa fujo kwenye nyumba yake na kuwekewa X na kusumbuliwa, kutishiwa. Akaenda polisi kufungua kesi, lakini kwenda kusikilizwa. Aliposema siondoki hapa, ndio kesi kafunguliwa, ambayo ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 6. Kesi ambayo imeenda mahakamani ni ya yule mvamizi aliyevamia eneo la nani, la huyu mzee na hawa na wazee. Nimshukuru mkuu wa wilaya ya Ubungo, alipofuatilia haya akatoa agizo, zile hati zote ambazo mvamizi alizipata kwa njia ya udanganyifu zifutwe. Umeona mkuu wa wilaya huyu ni mteule wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, akaagiza, maana wilaya ya Ubungo ikajiridhisha kwamba huyu Flora amepata hati bandia. Tuna document hapa, amepata hati bandia kwa njia ya ujanja, kwa njia ya uongo, ili ajimilikishe mali ya wazee hao. Hebu angalia, afu huyu mzee alikuwa ni injinia wa TANESCO. Huyu ndiye aliyewasha umeme wapi huyo mzee? Mwaka gani? Ndio aliwasha umeme wa Zanzibar. Huyu mzee
Kuunganisha Tanganyika na Afrika ile Afro Shirazi
kuunganisha Tanganyika.
na Afro Shirazi Party kuwa
Huyu ndiye aliunganisha ule umeme. Wazungu alishindwa, huyu mzee ndo akaenda kuunganisha ule umeme. Sasa leo watumishi kama hawa, wastaafu kama hawa, tunaporuhusu watu matapeli wanaingia kuwatapeli, kuwagandamiza, kuwanyang'anya haki zao, tunasimama wapi? Mimi na kila sababu kuipongeza serikali ya wilaya ya Ubungo pamoja na manispaa na mkurugenzi mkuu wa wilaya. Hongera sana mkurugenzi, hongera sana namna ambavyo mmesimama kunusuru utapeli wa nyumba za mama huyu, za mama huyu, za baba huyu na wananchi mbalimbali. Ile eneo lilikuwa na kesi mahakamani. Hiyo kesi ilifunguliwa na mtu mmoja anaitwa
Evelyn Kiomba. Evelyn Kiomba.
Evelyn Kiomba. Ngoja, hukumu iko wapi? Ninayo hata mimi. Kesi ilifunguliwa na Evelyn Chiomba. Hili shauri likatupiliwa mbali, maombi yake yatupiliwa mbali. Leo kuna mtu ameingia ajiita Flora, hukumu haijamtaja, haifahamu, anasema na power. Alimpa power, power Fatoni hajulikani ni nani. Lakini pia tumshukuru kamishna wa ardhi, kamishna mkuu wa ardhi, tulipoenda kwake alipoona haya maelezo na namna ilivyotokea na haya maamuzi, aliamua Akaungana na mkuu wa wilaya na halmashauri ya Ubungo, zile hati zimefutwa. Ndugu zangu wa Tanzania, kama kuna watu mnasumbuka, mnanyanyaswa, nendeni kwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa, mtasaidiwa. Matapeli bado wapo. Ndugu zangu, huyu mzee hana watoto, na ndio maana alipoona hali imekuwa ni nzito, baadhi ya watu wanasema, mchungaji, tunaomba msaidie mzee wetu. Huyu mzee wakanipa pawa, mimi napewa kisheria sasa ya kumsimamia mzee huyo na mali zake. Kuna unyanyasaji, nimpongeze Afande RPC wa mkoa Kinondoni. Tulipoenda kwake hakutufukuza, tumeenda kwake akatupokea. Afande RPC Kongole, nina kila sababu kumshukuru IGP pamoja kwa kuweza kumteua RPC wa Kinondoni kuja hapa. Ninamshukuru sana IGP kwa kuweza kumteua pia Afande Jumanne Muliro kuwa kamanda wa kanda maalum. Tunaona polisi wanatekeleza, ila baadhi ya askari hawatekelezi, wanajaribu kulipaka matope jeshi la polisi. Wapo wanaojaribu kulipaka matope. Sitakubaliana nikiona yeyote anataka kuipaka matope jeshi la polisi, serikali yetu na kuwatukanisha viongozi wetu. Sitakuwa tayari. Na niombe watu wengine ambao mnanyanyaswa, kama ni wazee mnanyanyaswa, mje, nendeni popote mtapata msaada. Kamishna wa ardhi atawasaidia, mkuu wa wilaya atawasaidia, mkuu wa mkoa atawasaidia. Huyu mvamizi aliwahi kuja kipindi cha DC Harry James. Harry James akamfukuza. Amekuja tena kipindi cha DC Komba. DC Komba mheshimiwa naye akaenda akakagua, akaamuru wazee waachwe. Ni mshukuru sana, tulienda kwa afande RPC, ametupokea vizuri, akatusikiliza, lakini sehemu moja tumeshindwa kusikilizwa. RPC ametuelekeza tuende tukamuone OCD, lakini kwa OCD tumenyimwa kusikilizwa. Na nikamwambia tu OCD, naomba basi ongea na RPC. Alisema nikija hapa nimjulishe kwa simu. OCD alikataa. Akasema ndo akampigia simu. Nikamrejea tena afande RPC, akasema basi Ijumatatu tuonane ofisini. Ndugu zangu, hebu tuone heshima wazee hao. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, hebu yaone machozi ya wazee hawa. Ndugu yangu katibu mwenezi, hebu sikia kilio cha wazee hawa. Ndugu yangu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Mheshimiwa Chalamila, yaone machozi ya wazee hawa, wananyanyasika, lakini tumepata msaada kwa mkuu wa wilaya, amewapigania, na bahati nzuri mkuu wa wilaya ametatua kero nyingi sana. Kuna wengine pia mkuu wa wilaya amezungumza na wale watu vizuri, hata zikachukuliwa. Yani mkuu wa wilaya amekuwa ni msaada, watu wamesaidiwa, watu wengi. Lakini kuna kundi la watu linatamani sasa kupitia mgogoro huu ili kumchafua mkuu wa wilaya ya Ubungo, kumchafua mkurugenzi na kuchafua uongozi. Wako baadhi ya watu wameanza maneno wakijaribu kumchafua mkuu wa wilaya. Wazee, mkuu wa wilaya maslahi ya wasaidie.
Saidia.
Ametusaidia sana, mimi amenisaidia sana.
Mkusaidiaje?
Amesema niendelee kulima, niendelee kuishi pale.
Nani huyo?
Mkuu wa
Mkuu wa wilaya.
Wilaya.
Nani huyo?
Mkuu wa wilaya.
Mkuu wa wilaya amekuwa ni chachu, amekuwa ni baraka, hajawakimbia wazee, hajawacha wazee, amezuia nyumba za hawa kubomolewa. Mtu anaenda kuweka X, hana hukumu yoyote, hana kibali chochote, anatia X kwa wazee hao, alafu usiku anaenda mabausa kuwatishia. Hii nchi ni ya Mama Samia Suluhu Hassan. Huyu ndio kiongozi na ndio rais wetu. Hayupo mtu Mwenye nafasi ya kunyanyasa wengine tu. Mimi si mwanaharakati, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi si mwanaharakati, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni kinywa cha watu. Kwa hiyo ninamsaidia Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya jambo hili. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, nilikupigia simu, ubarikiwe ulivyopokea, ubarikiwe ulivyoweza kusikiliza jambo hili. Mungu akubariki. Lakini vile vile nimpongeze mkurugenzi wa TAKUKURU Kamishna Mduni, nikupongeze. Simu zetu ulipokea, ukakubali, ukafuatilia yote ili kujua nini kinaendelea. Lazima tujue hii ni Tanzania, ni nchi ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa mwaka huu 2023, 24, 25 mpaka 2030. Huyu ndio rais wetu.